Katika kambi hili la Discipleship Training Seminar. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo viongozi, Mungu awabariki sana sana sana. Nimekuwa assigned kufundisha somo linaitwa Evangelical Essentials. Ndio somo ambalo nimekuwa assigned kufundisha, linaitwa Evangelical Essentials. Evangelical Essentials ndio somo ambalo nimepangiwa kulisema kuanzia sasa hivi kwa siku ya leo. Tutapata muda wa kuzungumza vitu kadhaa kuhusu hili somo. Wakati napewa zile contents nikakuta iko na vitu vingi vya kuzungumza ambavyo vinahitaji pia muda mwingi zaidi, lakini kwa neema ambayo Mungu atatupa tutasema kwa sehemu. Evangelical Essentials. Evangelical Essentials. Baada ya kupewa hili somo nikaanza kutafuta evangelical maana yake ni nini, essentials maana yake ni nini, na kimsingi sasa somo lenyewe linabeba vitu gani? Evangelical Essentials. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Evangelical ni mtu ambaye, sasa nitakuwa nachanganya Kiingereza hapa na Kiswahili, eh? Kiingereza na Kiswahili. Evangelical ni mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Evangelical, tukizungumza evangelical tunazungumza mtu, kwa sababu katika zile content kuna evangelical alafu kuna evangelism. Kuna vitu viwili hapa ambapo katika kupishanisha kuna evangelical lakini pia kuna evangelism. Jina la Bwana libarikiwe. Evangelical pamoja na evangelism. Kwa hiyo kuna tukizungumza evangelical hasa tunazungumzia mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tukiwa tunazungumzia evangelical. Lakini tukiwa tunazungumzia evangelism tunazungumzia yule mtu aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anapotoka na kwenda kuwaleta wengine pia waje wamwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo namba moja, evangelical tayari huyo ameshaamini, halafu evangelism anaenda sasa kwa ajili ya kwenda kuwaleta wengine nao waamini. Kwa hiyo tukizungumzia evangelical essentials sasa tunazungumzia hasa matakwa ya huyu mtu ambaye amemwamini Yesu. Kile kichwa cha somo chenyewe kinasema Evangelical Essentials. Tunazungumzia matakwa au mahitaji ya mtu ambaye amemwamini Yesu. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Pindi mtu anapomwamini Yesu Kristo, kunakuja kuwa na matakwa ya kwamba pindi unapomwamini Yesu unatakiwa uwe hivi, unatakiwa usiwe hivi, unatakiwa uende hivi, unatakiwa usiende hivi, unatakiwa uonekane kwa namna hii, unatakiwa usionekane kwa namna hii. Kwa hiyo angalia sasa, tukiwa na topiki yetu inaitwa Evangelical Essentials. Sasa shauku yetu hasa ni kujaribu kutazama huyu mtu ambaye tunasema amemwamini Yesu ana vitu gani hasa ndani yake ambavyo anaviamini, ana vitu gani hasa ambavyo anavisimamia na kuvishika, tukiwa tunazungumza essentials. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukiwa tunasemea essential, mwanzoni kabisa tunajaribu kutazama kwamba tunajaribu kutazama kwanza kabisa, kwa sababu ni ajenda ya kumwamini Yesu Kristo. Maana yake mtu anaamini katika Injili ya Yesu Kristo. Tumejifunza tukasema Injili ni habari njema. Tukiwa tunasema Injili ni habari njema. Kwa hiyo maana yake anaamini katika habari njema, Injili, habari njema, anaamini hapo. Wakati anaamini hapo, maana yake kimsingi anaamini neno la Mungu.
Anaamini neno la Mungu, kwa sababu Yesu alichokuwa anakitangaza hasa alikuwa anatangaza ufalme wa Mungu. Kutoka aliposimama, tukianza na kitabu cha Mathayo 4:17, Biblia inasema toka wakati huu Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Kiingereza tunasema repent for the kingdom of God has arrived. Ya Kiingereza haisemi umekaribia, yenyewe inasema umefika, umekuja. Repent for the kingdom of God has arrived. Sawa? Kwenye Kiingereza. Kwa hiyo tunakuwa tunasema kwamba kama ndivyo tukisemea habari ya ufalme hasa, tunaweza moja tukawa na msingi thabiti wa kutazama kutoka kwa Yesu. Yesu hakuanzisha dini. Amen. Yesu hakuanzisha dini wala Ukristo haukuanzishwa na Yesu. Sisi wote tunasoma Biblia. Wala hakuanzisha ministry inaitwa Jesus Ministry. Si ni kweli? Alikuwa tu anaenda hapa anasema ufalme, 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 tubuni, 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 mpaka anaondoka. Wale watu baadaye ndio walikuja kuwafananisha wanafunzi wa Yesu na Yesu, wakasema, wakaanza kuwatania, wakawa wanasema hawa ni Makristo. Wakaanza maisha yao, matendo yao yalikuwa yanamfanania Yesu, kwa sababu maisha yao ya wale watu walikuwa wanamfanania Yesu. Watu wakaanza kuwafananisha wale watu na Yesu, wakawapa jina la utani, wakawa wanaita Makristo. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, ndio Biblia inatuonyesha kwamba waliitwa Wakristo kwanza pale Antiokia. Maanake hapo mwanzo hawakuitwa Wakristo, walikuwa wanaitwa wanafunzi tu wa Yesu. Walikuja kuitwa Wakristo kama matokeo ya kumfanania Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukizungumza Evangelical Essentials, tuna vitu vitatu vya msingi ambavyo vinatengeneza essentials of an evangelical. Namba moja, tunazungumza ya kwamba lazima huyu mtu aamini katika Utatu Mtakatifu. Huyu mtu ambaye anaitwa evangelical lazima aamini katika Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu, evangelical. Tukizungumza kwamba huyu jamaa ni evangelical, lazima awe anaamini katika Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Lazima aamini katika Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Essentials of an evangelical. Lazima huyu mtu aamini katika Utatu Mtakatifu, aamini ya kwamba yuko Baba, yuko Neno, alafu yuko Roho Mtakatifu. Akianza kuamini hivyo mpaka anafika hatua tunasema Yesu anakupenda, lazima tupate hesabu ya kumsemesha ya kwamba tukisema Yesu anasimama kwenye nafasi gani, tukisema Baba anasimama kwenye nafasi gani, tukisema Roho Mtakatifu anasimama kwenye nafasi gani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukizungumza matakwa ya mtu ambaye amemwamini Yesu, ni lazima awe anaamini katika Utatu Mtakatifu, ambayo unaona sasa. Ndio maana nikasema tukianza kuzungumza Baba, tukaja kusema Neno, tukaja kusema Roho Mtakatifu, hatuwezi kumaliza hata tukifundisha DTS yote hatuwezi kumaliza. Sio sawa? Hata kama tukisema tusitishe masomo mengine yote hatuwezi kumaliza. Tuseme Roho Mtakatifu peke yake hatumalizi. Tuseme Yesu peke yake hatuwezi kumaliza. Tumseme Baba peke yake hatuwezi kumaliza. Ndio maana nikakwambia tunahitaji kuzungumza kwa sehemu, lakini wakati tunazungumza kwa sehemu, maanake tunazungumza na mtu ambaye tayari ni evangelical tayari kwa sehemu, lakini mwingine si evangelical bado. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati fulani unaweza ukajichanganya na warokole ukahisi na umeokoka wakati hujaokoka. Si mnajua? Yesu asifiwe. Yaani unaweza kujikuta unapata ile sensi ya urokole urokole, lakini hujawahi kufanya nini? Hujawahi kuokoka. Kwa hiyo ndio maana tunaweka haya makambi. Kuna mmoja mwakani atakuwa anashuhudia, mimi niliokoka kwenye kambi la DTS mwaka 2025. Kwa hiyo haina shida hata kama mtu hujawa evangelical bado liko tumaini. Amen. Na nitakuombea sala ya toba usiku wa leo. Mbona mseme amen? Anasema baba mchungaji, tushaokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Evangelical Essentials inatupa sasa nafasi ya kuanza kutazama ya kwamba ili niwe evangelical naokoka, nampa Yesu Kristo maisha yangu. Nikishampa Yesu Kristo maisha yangu, kuanzia hapo natambulika kama evangelical. Sasa kama ndivyo, inanipa nafasi nianze kusema kidogo Utatu Mtakatifu. Mmoja anayeweza kunisomea kwa sauti anisomee Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26. Amen. Ndio.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Naomba urudie kusoma tu 26a.
26 yeye anasema, Mungu akasema,
Mungu akasema,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Tuishie hapo. Mungu akasema na tumfanye mtu. Nataka kufundisha Utatu Mtakatifu. Nimesema essential of an evangelical, lazima aamini katika Utatu Mtakatifu. Sasa Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu akasema. Sisi hapa wote ni wanafunzi, kama si wanafunzi wachache si wanafunzi, sawa? Tumepata nafasi ya kusoma kwenye Kiswahili umoja na wingi, sawa? Mungu ni umoja, akasema ni umoja, na tumfanye mtu. Huu ni nini? Nisaidie kufundisha. Huu ni nini? Kwa sura yetu ni wingi, kwa mfano wetu ni wingi. Amen. Kwa hiyo Mungu akasema na tumfanye mtu. Haisemi hivi Mungu akasema nifanye mtu. Angesema Mungu akasema nifanye mtu, maana yake ni umoja. Mungu akasema na tumfanye mtu, maana yake huu ni wingi. Kwa mfano wetu ni wingi, kwa sura yetu ni wingi. Kwa hiyo angalia sasa tunapozungumza the Trinity of God, Utatu Mtakatifu wa Mungu, the Trinity of God, Utatu Mtakatifu, tunasema Mungu akasema. Ghafla tukiwa tunaanza mwanzo, tunaanza kupata swali, Mungu akasema na tumfanye mtu. Kwa hiyo kimsingi alikuwepo mmoja anasema na wengine, na tulisema uwingi unaanzia mbili. Tukiwa na vitu viwili na kuendelea, tunasema huu ni wingi. Tukiwa na kimoja tunasema ni umoja. Kwa hiyo Mungu ni mmoja, akasema bado ni mmoja, anasema na tumfanye mtu. Maanake inaonekana katikati ya baraza wakati wa uumbaji palikuwa na mtu zaidi ya mmoja ambaye alikuwa anaumba. Palikuwa na mtu zaidi ya mmoja. Nataka nitumie neno mtu, sawa? Nataka nitumie neno mtu kwanza, tutaenda tu vizuri. Wakati wanaumba walikuwa wanasema sasa tufanye mtu kwa mfano wetu. Ukienda Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 anasema kwa mfano wa Mungu, Mungu aliumba mwanaume 26 anasema Mungu akasema tufanye. 27 anasema kwa mfano wa Mungu akaumba. Kuna maneno mawili, kuna kuumba, kuna kufanya. Amen. Kuna kuumba lakini pia kuna kufanya. Angalia sasa, Mungu akasema, tunahitaji sasa kujibu swali, ni nani hasa alikuwa anasema na nani? Ni nani hasa alikuwa anazungumza na nani? Tunalazimika kwa sababu tumesema wingi unaanzia mbili, inabidi twende tukatafute ni wakina nani walikuwa kwenye kile kikao wanazungumza, ni wakina nani walikuwa pale wanasema. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni,
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni,
Baba na Neno na Roho Mtakatifu,
Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
na watatu hawa ni mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni. Wa kwanza anaitwa Baba, wa pili anaitwa Neno, wa tatu anaitwa Roho Mtakatifu. Lakini asema watatu hawa ni watatu, anasema watatu hawa ni mmoja. Kwa hiyo inatupa picha, tunaanza kusema ya kwamba kama wako watatu wanaoshuhudia mbinguni, wa kwanza anaitwa Baba, wa pili anaitwa Neno, wa tatu anaitwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunarudi tena Mwanzo 1:26, Mungu akasema. Nani alikuwa anasema? Alikuwa anasema na nani? Baba alikuwa anasema na Neno na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nafundisha Utatu Mtakatifu. Tumesema this is one of the essential of an evangelical, kwa sababu tusipojifunza vizuri Utatu Mtakatifu, kuna watu wanahisi ya kwamba kuna miungu watatu. Sawa? Kuna Mungu mmoja tu ambaye ana nafsi tatu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Baba, tukisema Mungu akasema kwenye ile Mwanzo 1:26, maanake Baba akasema, akasema na nani? Akasema na Neno, akasema na Roho Mtakatifu. Sasa tufanye mtu kama sisi kwa mfano wetu. Sawa? Nimesema vitu viwili, kufanya na kuumba ni vitu viwili tofauti. Kufanya ni kutengeneza kitu kinachofanania na kitu kilichopo. Hiyo ndio tafsiri ya kufanya. Kuumba ni kutengeneza kitu kutoka kwenye kitu kisichokuwepo. Narudia, kufanya maana yake tunataka kutokeza kitu kama hiki, maana yake tunasema tunafanya, sawa? Kwa sababu kuna hiki kitu tunataka tutoe kama hiki, tunafanya. Kama hiki kitu hakipo, tunataka tutokeze kama hiki, hakipo, tunasema tunaumba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana 1:26 Mungu akasema na tufanye, 1:27 Mungu akaumba. Maana yake ni nini? Mungu Baba akawa anazungumza na Neno na Roho Mtakatifu kwamba sasa tufanye mtu kwa mfano wetu. Maana yake Mungu alikuwa anajitazama, anasema sasa ngoja nifanye mtu kama nilivyo mimi sasa. Mimi ni mmoja, ngoja nifanye mtu naye mmoja ambaye atakuwa na nafsi tatu. Mimi ni mmoja nina nafsi tatu, ngoja nifanye mtu mmoja ambaye ana nafsi tatu. Akafanya hivyo. Wathesalonike wa kwanza 5:23, nisaidie kusoma. Mfano wa Mungu. Wathesalonike wa kwanza 5:23.
Anasema Mungu wa amani mwenyewe
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa,
awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu.
nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu. Unaweza ukaishia hapo. Muhifadhiwe mwe kamili hata kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Ukiendelea kumalizia pale, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa. Kwa lugha rahisi tunasema Mungu wa amani mwenyewe akutakase kabisa, wewe, nafsi yako, roho yako na mwili wako. Manake tukiwa tunazungumza mtu mmoja ambaye ana nafsi tatu. Nikiwa nimesimama hapa, mimi ni mmoja, lakini nina nafsi tatu. Ulivyo wewe ni mmoja, lakini una nafsi ngapi? Tatu. Una roho, una nafsi, halafu una mwili. Lakini ukitokea wewe ni mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wala hauji, tunaanza kuambia hivi, tunashukuru tumeona mwili wako. Hebu usogeze huko mwili wako kidogo, tunataka tuone nafsi. Sogea huko kidogo. Ukisogea kila kitu kinasogea. Kwa nini? Wewe ni mmoja na nafsi ngapi? Tatu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja wanafunzi wa Yesu wanamuuliza Yesu, anasema hivi, utuonyeshe tu Baba inatosha. Yesu akasema, mimi niko na ninyi siku zote, mnasemaje niwaonyeshe Baba? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Tukitoka hapa watu wote mtasema tumemwona mchungaji Makunji, lakini kimsingi mmeona mwili wangu eh? Si ni kweli? Tukisema Yesu tunasema an express image of God. Sasa watu wa Mungu eh? Yaani vile ambavyo tunataka kumuona Mungu alivyo, tunamuona Yesu. Sasa watu wa Mungu eh? Yaani ukitaka kumuona Mungu unageuza macho yako unamtazama Yesu. Yesu ndiye aliyejifunua, aliyekuja kumfunua Yesu, aliyekuja kumfunua Mungu kwenye umbo linaloonekana kwa jinsi ya kibinadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Kwa angalia sasa, tunapata picha ya Utatu Mtakatifu ya kwamba Mungu ni mmoja, lakini anazo nafsi ngapi? Tatu: Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Alafu hao watatu ni mmoja. Sasa angalia, tukiwa tunajifunza umuhimu matakwa ya mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo, kwanza lazima ajue Baba amefanya kazi gani. Kila wakati tukimtazama Baba, tunamtazama muasisi wa kila kitu. Bwana asifiwe. Mwanzilishi wa kila kitu ni Baba. Ni sawa? Yesu asifiwe. Yaani mtoa wazo ni nani? Aliyetoa wazo ni nani? Ngoja pua tuweke hapa. Nani alikuwa anatoa wazo pua ikae hapa? Kuwe na masikio mawili. Nani alikuwa anatoa wazo kuwe na masikio mawili? Nani alikuwa anasema kuwe na macho mawili? Sawa? Nani? Baba. Wakati Baba anatoa wazo, Yesu Kristo analitekeleza lile wazo. Watu wa Mungu, Yohana 1:1. Yohana 1:1. Yohana 1:1. Ndiyo.
Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu.
Ndiyo.
Mstari wa pili.
Ndiyo.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa Mungu, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika.
Tunaweza tukaishia. Vyote vilifanyika kwa huyo. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu ni Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Alipata jina la Yesu wakati anazaliwa na Bikira Mariamu. Hapo kabla alikuwa yuko Yesu, alikuwa na jina lake anaitwa Neno. Biblia inasema alikuwapo Neno, naye Neno alikuwapo kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Kwa angalia, akitajwa Yesu tunarudi kusema ni Mungu, akitajwa Baba tunasema ni Mungu, akitajwa Roho Mtakatifu tunasema ni Mungu. Watatu, Mungu mmoja. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, tukiangalia maji, tukizungumza Utatu Mtakatifu tunazungumzia expression, maelezeo. Sawa? Maji yanaweza akawa barafu, maji yanaweza akawa kimiminika tu cha kawaida, maji yanaweza akawa mvuke. Ni maji hayo hayo, ni sawa? Ni maji yale yale, ila yanaweza akawa express kwenye three expressions. Ni sawa? Tukilitazama jua linapokuwa linawaka pale, unaona kuna mionzi, unaona mwanga mkali unatoka, lakini kuna kitu haukioni, unahisi joto linatoka kwenye jua pale pale.
Sawa? Kwa hiyo kuna jua lenyewe halisi, lakini lile jua, ili tuseme lile pale ni jua, lazima tulione lile donge pale. Tukiliona kuna mionzi inatoka, tunahisi joto, alafu kuna mwanga unatoka. Wangapi mnafahamu parachichi? Lile parachichi ni Utatu Mtakatifu. Umeelewa? Kuna ganda la nje lile pale. Ukitoa ganda la nje unakuta parachichi lile tunakula. Ukienda pale ndani unakuta kuna ile mbegu yenyewe pale. Ni sawa watu wa Mungu? Wangapi mnafahamu yai? Mmeanza kuelewa Utatu Mtakatifu eh? Jina la Bwana libarikiwe. Je, mmoja akishika yai akasema nina mayai matatu hapa, tunamwelewa? Lakini lile yai tukitoa ganda la juu tunakuta kile kiini cheupe. Tukienda ndani pale tunakuta kiini cha njano. Kwa hiyo tukisema Mungu ni kama yai. Sasa watu wa Mungu eh? Tukisema Mungu ni kama parachichi, tukisema Mungu ni kama mchungaji Makunja anayesimama hapa sasa. Ukinitazama unaona mwili wangu, nikianza kuzungumza sio mwili wangu unaozungumza, roho yangu ndio inayozungumza. Bwana asifiwe. Biblia inasema mwili haufai kitu, roho ndio itiayo uzima. Yohana 6:63 anasema hivi. Sasa watu wa Mungu eh? Manake nikisimama hapa mimi ni expression of God, ni maelezeo ya Mungu, Utatu Mtakatifu, ambayo tunasema hivi ili tuseme huyu mtu amemwamini Yesu. Hatoki mtu. Unajua, kutomfahamu Mungu kumeleta imani nyingi duniani. Wako watu wanatoka wanasema Jesus only. Umewahi kusikia? Hapa ni Yesu tu, hapa hamna cha Roho Mtakatifu, hakuna cha Baba, hapa ni Yesu tu. Kwa nini? Yesu alifanya kazi kubwa sana. Si leo ni Pasaka, tulikuwa tunasema mateso ya Yesu. Kwa jamaa amefundishwa mateso ya Yesu, anasema I say, huyu jamaa alifanya kazi kubwa sana. Sidhani kama kuna mwingine alifanya kama hivi. Bwana asifiwe. Siku moja nilipata shida kidogo wakati nafanya meditation, nikaanza kuwaza, nikasema Yesu alifanya kazi kubwa sana. Hivi siku nikienda mbinguni, niko aware na Utatu Mtakatifu, lakini nahisi kwamba kuna mmoja amefanya kazi kubwa zaidi ya mwingine. Nikawa nasema hivi, siku nikienda mbinguni, wa kwanza kabisa kumuwao nitamuwao Yesu. Nikawa nafanya meditation, yaani nitakimbia naenda kumuwao Yesu. Ghafla wazo likaja, Yesu asingefanya hiyo kazi kama Baba asingemruhusu afanye ile kazi. Sasa, kwa hiyo Baba ndo alimruhusu Yesu aje afanye ile kazi. Okay. Sasa naanza kumuwao Yesu au naanza kumuwao Baba? Nafanya meditation sasa. Likaja wazo la tatu, hautaweza kwenda mbinguni Roho Mtakatifu asipokuongoza uende mbinguni. Nikasema kumbe sijaelewa ninachokifikiri, ngoja nianze upya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ili kitu kiwe halisi, maana yake Baba anawaza jengo, huwa anafundisha, anasema hivi, ni kama tuna watu wanaitwa wasanifu majengo. Ili jengo cha kwanza kabisa lilikuja kwenye akili ya mtu, kabla halijawa jengo, lilikuja kwenye akili ya mtu kwanza. Anaitwa msanifu majengo, akawa na wazo, pale patakuwa na dirisha, pale patakuwa na mlango, pale patakuwa hivi, pale patakuwa hivi. Akatokeza ramani, akaja mtu mwingine anaitwa mhandisi ujenzi, akajenga kile kitu ambacho kilitoka kwenye wazo la msanifu majengo. Sawa? Wakati mhandisi majengo anajenga, yuko mwingine msimamizi ambaye kazi yake ni kuhakikisha kilichochorwa ndicho kinajengwa. Anaitwa mshauri elekezi yule mtu. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo Baba anasema namtaka Alphonse. Yaani angalia ajenda ya wokovu. Baba anasema namtaka Alphonse. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Samahani, Alphonse njoo. Njoo naona. Njoo naona. Na watu wa Mungu anisaidie kufundisha. Baba, Neno, Roho Mtakatifu. Sawa?
Baba anasema namtaka Janet. Yule dada anaitwa Janet, sikufahamu jina lako, natoa mfano, sawa? Huyu dada anaitwa Janet. Anatoka baba anasema namtaka nani? Janet. Baba anaposema namtaka Janet, anatakiwa Janet aje kwa nani? Kwa Yesu aokoke. Sawa sawa. Warumi 10 mstari wa 9, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini ya kuwa ni Bwana na kwa Mungu alimfufua katika wafu, utafanya nini? Utaokoka. Kwa hiyo baba anasema namtaka Janet aje kwako Yesu. Baba akishasema, maanake huyu ndo anatakiwa amchukue nani? Janet. Huyu anamwambia Roho Mtakatifu, kaniletee Janet. Niletee Janet, huyu huyu huyu. Janet analetwa kwa Yesu. Roho Mtakatifu amemleta. Sawa sawa, simama hapo. Janet amekuja kwa Yesu. Amekuja kujaje? Kuna kitu kimezaliwa kinaitwa evangelism hapa katikati. Ametokea evangelical moja anaitwa Makunja Obedi, amekuja amefanya semina. Wakati Makunja Obedi anakuja kufanya semina, ni baba anamtafuta Janet. Umeelewa? Baba amesema namtaka Janet. Janet yuko kwenye kambi la DTS 2025, yuko Ifisi. Nenda kafanye semina Ifisi na kuja Ifisi. Mimi nimeagizwa kwa agizo la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anasema tutaenda wote. Kwa hiyo ninakuwa nasimama, Roho Mtakatifu amesimama nyuma yangu. Ukiniona unaniona mimi, Roho Mtakatifu mmoja yuko nyuma yangu, ndio na back up kila kitu. Nikisema Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anasamehe, ghafla wengine wote wananyamaza kimya, alafu Janet anasimama taratibu, anasema mimi hapa niko tayari kuokoka. Janet anapokuja, Roho Mtakatifu anatulia. Janet amekuja kwa Yesu. Janet anaanza kuenjoy raha ya kuwa kwa Yesu. Yesu anasema hivi, sasa mwanangu, Mungu akubariki sana. Ambaye ataenda na wewe ni Roho Mtakatifu. Mmewahi kusoma kitabu cha Ufunuo 3:20? Tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akifungua mlango nitaingia kwake, nitakula pamoja naye, atakula pamoja na mimi. Yale maneno alikuwa anasema Yesu, sio Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 7 mstari wa 54, Biblia inasema Stefano akijaa Roho Mtakatifu. Nasema kwa nini Stefano hakujaa Yesu? Alijaa Roho Mtakatifu. Huwa mnasoma kama mimi ninaposoma Biblia? Kwa nini Stefano hakujaa Yesu? Kwa sababu Yesu ndiye alisema ukifungua mlango nitaingia kwako, nitakula na wewe na utakula na mimi. Badala yake Stefano akijaa Roho akainua macho akauona utukufu wa Mungu Baba, akamwona Yesu amekaa mkono wa kulia. Kwa hiyo Janet anapokuja sasa, Yesu Kristo anasema Roho Mtakatifu muongoze Janet. Kwa Janet anakabidhiwa kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu. Anaongozwa Janet kwa Roho Mtakatifu ili iweje? Ajue mapenzi ya Baba. Kwa hiyo unaona mzunguko unavyoenda, chanzo ni Baba. Yesu akasema Roho Mtakatifu tunamtaka yule pale. Kwa kadiri ya vile watu wanakaza maombi, Janet, kuna wakati fulani watu wanaota usiku, wameokoka, wanaenda kuokoka. Anaenda anakuja tu kanisani anasema usiku nimeota ndoto, nimeambiwa nije hapa, nije niokoke leo. Hamjawahi kukutana na watu wa namna hiyo? Mimi nimekutana nao, sio mkutano wa Injili. Amehubiriwa Injili na Yesu usingizini kule. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baada ya hapo, angalia huyu sasa, kazi ya Roho Mtakatifu ni kumfundisha huyu, lakini huyo Roho Mtakatifu atawafundisha na kuwakumbusha yote niliyowaamuru ninyi. Kwa Roho Mtakatifu anamfundisha Janet, anamfundisha nini? Anamfundisha mapenzi ya Mungu. Wakisema tunamtaka John, zoezi linafanyika hivi hivi. Tunamtaka Makunja, zoezi linafanyika hivi hivi. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe.
Hiyo ni wakati wa kuokoka, hiyo inaenda mbele, inakuja wakati wa kuitwa kwenye huduma. Nataka huyu sasa akanitumikie kwenye eneo fulani. Mzunguko uko hivi hivi. Baba anasema huyu Janet alizaliwa ili awe mwimbaji. Niletee Janet aanze kuimba sasa. Yesu anamwambia Roho Mtakatifu, Baba anamtaka Janet sasa kwa ajili ya uimbaji. Anatoka mchungaji Makunja anaenda, yani katika mazingira tu hayaeleweki eleweki, ghafla anakutana na Janet. Janet mwenyewe anajiuliza maswali, hata mimi mwenyewe sielewi elewi kwenda kwendaje. Makunja alikuwa nani? Evangelism. Sasa alikuwa evangelical, akaenda hatua ya pili ya evangelism, akaanza kuhubiri, kumleta Janet kwa nani? Kwa Yesu. Akaanza kumfundisha Janet alijue kusudi. Baada ya muda fulani, angalia sasa, zoezi linaloendelea muda wote ni hili hapa, tunamtaka yule, tunataka kile, hatutaki hiki, tunataka hiki, hatutaki hiki, tunataka hiki, ili zoezi liendelee. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu abariki. Utatu Mtakatifu ambayo tunakaa hapa tunajifunza ya kwamba hivi miongoni mwa vitu vya msingi lazima huyu mtu anayesema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu lazima ajue yuko Baba, yuko Neno, alafu yuko Roho Mtakatifu, na watatu wao ni umoja. Usije ukachanganya siku moja ukasema sisi tuna miungu watatu. Hapana, tuna Mungu mmoja, lakini ana nafsi ngapi? Tatu. Nafsi maana yake ni nini? Nisaidie kuandika kama unaandika. Nafsi maana yake ni nini? Nafsi kwa Kigiriki tunaita nefesh au psyche. Nefesh ya N E P H S H, nefesh, nefesh kwa Kigiriki. Lakini pia kwa Kiyunani nafsi inaitwa psyche ya P S Y C H, psyche. Haya maneno nafsi au yani psyche, nefesh yanamaanisha utu au mtu. Ndio maana mwanzoni nikakwambia palikuwa na mtu hapa anaitwa Baba, kwa sababu nafsi ya kwanza ya Baba, nafsi ya pili ya Neno, nafsi ya tatu ya Mtakatifu. Maana yake mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu, watu watatu, mtu mmoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nafsi tatu, roho, nafsi, mwili, mtu mmoja anaitwa John. Baba, Neno, Roho Mtakatifu, Mungu mmoja. Amen. Kwa angalia sasa tunaposema essential of an evangelical, tukishatoa Roho Mtakatifu, huyo tunayemwamini sio Mungu tena. Umeelewa? Tukitoa Yesu Kristo, huyo tunayemwamini sio Mungu tena. Watu wanasema Yesu tu, Jesus only, huyo sio Mungu tena, huyo ni Yesu tu, sio Mungu tena. Ili awe Mungu lazima awepo Baba, awepo Neno, awepo Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hauji kwa Yesu unasema mimi nimeokoka tu, alafu hujabatizwa katika Roho Mtakatifu, maanake wewe bado unahitaji msaada mwingine tena. Yesu asifiwe. Kwa sababu ulipomwamini Yesu ukakabidhiwa kwa Roho Mtakatifu. Mmeelewa nilichokuwa na elaborate hapa? Yesu asifiwe. Baba alikuchagua, Yesu akafa kwa ajili yako, aliyelipa gharama, kwa sababu essential tukiwa tunasema Utatu Mtakatifu, tunaposema Yesu tunajaribu kutazama gharama ya msalaba, gharama ambayo Yesu Kristo alilipa ili wewe uokoke. Alidharauliwa, alitemewa mate, alitukanwa, alivuliwa nguo ili mtu mmoja aokoke. Sio tunajifunza Jumaa Kuu eh? Kuna watu wengine walipoona, sijui waliona movie zile za Brian Deacon wakasema hairuhusiwi kula nyama Jumaa Kuu. Si mnakumbuka? Waliona movie zile za Brian Deacon, sio za Yesu. Si mnajua wao mnaangalia movie ya Brian Deacon? Eh, kwa sababu wengine wanajuaga ile yule ni Yesu. Yule anaitwa Brian nani? Deacon aliyeigiza ile mwaka tu 78. Walipoona wakati Brian Deacon katika yale maigizo wanachapwa na mijeledi, wananyofoa nyama, watu wakaleta idea ya kwamba hatuwezi kula nyama Jumaa Kuu, na wengine leo hawajala.
Hawa watu wa Mungu hawajara, sio kwa sababu haipo, hapana, kwa sababu leo ni nini? Ni Ijumaa Kuu. Bado hawajaelewa hata hiki ninachokifundisha hapa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana asifiwe. Alidharauliwa. Ukisoma Isaya sura 53 anasema mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, tukimuona hana umbo wala hana uzuri hata tumtamani. Hatamanishi. Yesu akiwa msalabani alikuwa hatamanishi. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Janet. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya nani? Alafu angalia yale yote alikuwa anayafanya, yani kuna namna ambavyo hawa watu tunajifunza nao sasa hivi, hawa wanaitwa evangelical hawa, ambacho wamekuja kuharibu kabisa. Wanadhani Yesu alikuwa anafanya vile ili wao waje kuwa wana HHS. Mimi ni mchungaji wa kanisa linaloitwa The Holiness and Holy Spirit Church, kwa kifupi HHS. Sawa. Yaani mwingine anafikiri ya kwamba Yesu alikuwa analipa ile gharama ili aje kuwa mwanatafesi. Hapa ndipo ambapo tunakuja kuchanganyia evangelical yetu tunajifunza hapa, kwamba watu wanashindwa kuishi kwenye standard za kimungu kwa sababu wanaishi ya kwamba Yesu Kristo alikuwa anakufa ili waje kuwa Waluteri. Umeelewa? Wanaishi Yesu alikuwa anakufa ili waje kuwa wa Assemblies. Siku zote wanajiuliza swali, yaani ingetokea tu Yesu akaanzisha kitu kinaitwa Jesus Ministry, lilikuwa ni tatizo kubwa sana kwenye kizazi chetu. Umeelewa? Sababu kila mtu angekuwa anasema wewe unasali wapi bwana? Ah, mimi niko HHS tayari. Shapotea tayari. Njooni msali Jesus Ministry ile aliyoanzisha Yesu. Yesu alikuwa smart, alijua hivi watu wana tabia ya kutosheka. Wanadamu wakijiunga na madhehebu fulani huwa wanatosheka. Wanadamu wakiwa wanatafesi huwa wanatosheka. Yaani mtu anapata utoshelevu kwa sababu yeye ni mwana nani? Tafesi. Anapata utoshelevu kwa sababu yeye ni baba mchungaji. Anapata utoshelevu kwa sababu yeye ni askofu. Bado essentials of an evangelical, zile criteria, qualification, hajajua hasa Utatu Mtakatifu ni vitu gani, hajui. Watu wa Mungu, mnanielewa? Kama unanielewa nipungie mkono. Nafasi ambayo Yesu Kristo akisimama kufundisha anasema ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tukija kwenye ufalme wa Mungu kuna criteria za kuwa katika ufalme wa Mungu. Tukija kwenye dini yetu tunaposali kuna criteria za kuwa kwenye dini yetu tunaposali. Sasa usije ukachanganya ufalme wa Mungu na dhehebu lenu. Usije ukachanganya ufalme wa Mungu na fellowship ya Tafesi. Wala Mungu sio mwanatafesi. Mungu wangu. Nikisema hivyo naeleweka? Nasema sehemu sahihi, nimelelewa na Tafesi mimi. Bwana asifiwe. Nimelelewa na Tafesi, nimesoma diploma mwaka 2005 mpaka 2008. Aliyenikuza, aliyenilea ni Tafesi, lakini nina understanding ya kwamba Tafesi, Mungu sio mwana Tafesi. Niko aware kabisa mpaka nikilala nikiamka kesho asubuhi niko aware kwamba sio mwana Tafesi wala sio mwana HHS. Kwa hiyo criteria zote za kibinadamu Mungu hawezi kuingia pale. Maanake tukisema essential of an evangelical, maanake kuna viwango vya kimungu ambavyo huyu mtu anasema nimeokoka, lazima aviishi. Na tukimuuliza asije akasema kanisa letu limeruhusu, asije akasema kanisa letu limezuia, aseme neno la Mungu limeruhusu, neno la Mungu limezuia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya nafasi ambayo mtu wa Mungu utatoka kwenye mtazamo wa kidini, kwa sababu sehemu kubwa ya watu tunaishi nao duniani leo wana mentality ya kidini, hawana mentality ya kifalme, wanaishi kidini. Ukimwambia hii ni dhambi, anasema mchungaji wetu alituambia ni sawa. Ukimwambia hiki sio sawa, anasema sisi kanisani kwetu ni sawa. Mtu mmoja namshuhudia habari za Yesu, ananiambia lakini mimi tatizo, yani mimi kimsingi sina tatizo, labda wewe unanihisi, ananiambia.
Labda unanihisi kwa sababu mimi nakunywa pombe. Kanisa letu limeruhusu pombe. Umeona? Bwana Yesu asifiwe. Umeona changamoto tulionao? Kuna makanisa wamesema kunywa kidogo usifanye nini? Lakini hao wanakunywa kidogo hawarewi, lakini pia nao wamejiweka kwenye kundi la nani? La evangelical. Mnaelewa ninachofundisha hapo? Tatizo kubwa sio kupotea. Tatizo kubwa ni kupotea halafu hujui kama umepotea. Hilo ndo tatizo kubwa, kwa sababu aliyepotea akijua amepotea ni rahisi kumrudisha. Tafsiri ya kupotea maana yake ni nini? Kwenda mahali usikotakiwa kwenda, ili hali ukijua ndiko unakotakiwa kwenda. Hiyo ndo tafsiri ya kupotea. Kufanya vitu usivyopaswa kufanya wakati unajua ndivyo unavyopaswa kufanya, huko ndo kupotea. Sasa shida sio kufanya kinyume na Mungu, yaani tatizo la Mungu na watu sio watu kutenda dhambi. Shida ni pale watu wanapotenda dhambi alafu wanaishi hiyo sio dhambi. Hilo ndo tatizo, kwa sababu wakati tukiwa watenda dhambi ndio Yesu alikufa kwa ajili yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Utatu Mtakatifu, tukikaa hapa tunajifunza Utatu Mtakatifu, inabidi tutoke sasa tuseme huyu mtu anamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anasarau inasema Bwana asifiwe, haina shida. Mwanakondoo ameshinda, haina shida. Tumsifu Yesu Kristo, haina shida. Shika neno, tenda neno, haina shida. Shida ni kwamba watu hawaishi kwenye standardi za kimungu. Hapo ndo penye tatizo. Bwana asifiwe, amina. Lakini kiwango cha maisha anachoishi kiko chini, lakini anajua kiko wapi? Juu. Amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Nafasi ambayo ninakuwa mwanatafesi popote ninaposoma, hawezi kuja kuniambia dini yetu imesema hivi. Ambacho tunaweza kudebate hapa ni neno. Lete mstari, leta wa pili, leta wa tatu, leta wa nne. Ila kweli hapo sawa, nimeelewa. Usije ukaniambia hivi, mchungaji wetu alikuwa anafundisha alisema hivi. Mchungaji wetu mimi namjua, nimemjulia wapi? Mwalimu wa Essentials of what nimemjulia wapi? Mimi hata sikuwepo kwenye DTS. Tukisoma neno maana yake wote tunakuja hapa ndani. Mmoja nisaidie kusoma Warumi 10:9. Oh, Warumi 10:17. Warumi 10:17. 17.
Kwa maana maandiko yasema, Warumi 10:17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Warumi 10:17. Ndio. Basi imani chanzo chake ni kusikia. Essentials of an evangelical. Huyu mtu anayo imani ya kwamba pana Utatu Mtakatifu. Amesikia wapi? Amen. Huyu mtu ana imani ya kwamba hiki kitu ni sawa, amesikia wapi? Huyu mtu anasema hiki kitu sio sawa, amesikia wapi? Pointi ya msingi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Sasa kama wewe unachoamini ulisikia kanisani kwenu, hilo sio neno la Kristo, kule ni kanisani kwenu. Kama unachoamini unanisikiliza mimi, unaamini sijakusomea kwenye neno, maana yake unaniamini mimi au uliamini neno. Na ndio maana kila wakati tukisimama kufundisha tunatoa maandiko, soma hapa, soma hapa, soma hapa, soma hapa. Lengo lake ni nini? Uamini neno, usiamini ninachokisema. Uamini nini? Neno. Jina la Bwana libarikiwe. Imani chanzo chake ni kusikia. Maana ili tuseme huyu mtu ni evangelical, lazima anachokiamini kiwe neno, yasiwe maneno, kiwe neno. Yesu asifiwe. Anao uwezo wa kusema unaniona hivi nilivyo, yeye. Biblia inasema hivi, soma hapo, soma hapo, soma hapo. Asije akasema hivi nilivyo ni utaratibu wetu, tulikaa kikao tukaadhimia. Asije akasema hivi, sababu mkikaa kikao mkaadhimia, kama Tafes Fellowship, kama Tafes Family, mkikaa mkaadhimia nje ya neno, Mungu atawagharikisha wote.
Tafesi ni ndogo sana ukifananisha na Sodoma na Gomora. Mnaelewa? Tafesi ni ndogo sana ukifananisha na kipindi cha Nuhu. Umeelewa? Kama dunia nzima Mungu aligarikisha wakabaki watu 8, Mungu hawezi kushindwa kugarikisha Tafesi ambayo haifikishi hata washirika milioni 1. Umeelewa? Yesu asifiwe. Mtu mmoja nikawa namwambia mtu wa Mungu, hii ni dhambi, akasema Mungu ni wa upendo. Mungu hawezi kutugarikisha sisi wote. We, Mungu hana roho mbaya kiasi hicho. Ananiambia Mungu hana roho mbaya kiasi hicho wewe. Yaani atuumbe, atulee, atukuze, afu baadaye atugarikishe? Hamna. Hamna. Nikamwambia kizazi, akaondoka kabisa yule mtu akaniacha. Mbona unaondoka? Wewe naona unanipoteza wewe. Yesu asifiwe. Imani chanzo chake ni kusikia huyu mtu anaitwa evangelical, ana imani anayo. Ile imani lazima tuipime kwenye mzani. Mzani unaitwa neno. Mzani unaitwa neno. Neno linasemaje? Hicho unachoamini, neno linasemaje? Hicho unachokiishi, neno linasemaje? Hizo rugo, neno linasemaje? Ukitaka kwenda jehanamu ya moto asubuhi na mapema, unaona uwe unasema kanisa letu limeruhusu, kanisa letu limekataza, kwa sababu walio kanisani ndio wanasema hivyo. Walio nje wanasema acha nile maisha bwana. Walio nje ambao hawajaokoka bado. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo letu la Essentials of Evangelical tunasema kuna kitu kinaitwa the challenges of an evangelical, changamoto za evangelical. Katika zile content pale nilipewa kufundisha the challenges of an evangelical, changamoto za hawa watu waliokoka, changamoto za hawa watu waliomwamini Yesu. Changamoto ya kwanza, wengi hawaishi sawasawa na Injili. Wengi hawaishi sawasawa na Injili. Hiyo ndio changamoto ya kwanza evangelical leo kwenye kizazi chetu, kwenye kanisa letu, kwa watu ambao wanasema wameokoka, wengi wanaishi nje ya Injili, hawashiki neno. Watu wa Mungu leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Evangelical, tupungiane mkono. Evangelical, tuinamishe wote waliosoma Biblia yote, tupungiane mkono. Evangelical mliosoma Biblia yote mwanzo mpaka Ufunuo, tupungiane mkono. Wakati mmoja ananisaidia kuangalia, naona mkono mmoja kule nyuma kule ambaye amesoma mwanzo mpaka Ufunuo, au hapa wawili wamekuwa watatu. Yule wa kwanza au hapa wawili wamekuwa watatu, mwingine hapa Evangelical hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yaani watu wa Mungu, asi mnaona kinachoendelea? Mmeona kinachoendelea? Huyo hapa mwingine. Amen. Mmeona kinachoendelea na evangelical? Yaani hapa nazungumza na kina nani? Evangelical ambao hawa vijana wa Tafesi kesho mmoja anasema nimeitwa kuwa mchungaji. Hawa wanaonisikiliza hawa ndio wamama wachungaji wa kesho, nanisikia. Kila siku sasa nawafundisha nasema nilikuwa nalelewa na Tafesi kama mnavyolelewa hivi. Akili yangu nilikuwa najua nataka kuwa rais wa Tanzania. Kumbe Mungu alikuwa anajua wewe ni baba mchungaji. Sawa. Mke wangu yule pale amewasalimia, tulikuwa wana Tafesi wote pale kwenye fellowship Musi, tumesoma Musi zamani. Kwa hiyo tukiwa pale kila mmoja ana akili zake, tunasoma umeme. Najua siku moja nitakuwa TANESCO, lakini ghafla leo nimesimama hapa na kufundisha nacho kufundisha. Sawa sawa. Kutoka kuwa fundi umeme, kutoka kuwa makisio ya kuwa rais wa Tanzania. Si ndio leo huu rais nafanya hapa, sio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa watu ninaozungumza nao, nazungumza na watumishi wa Mungu, nazungumza na watu ambao kuna siku huwa unaachiwa kusimamia kanisa kanisani kwenu wewe. Umeelewa? Kuna watu hapa mnaaminiwa na wachungaji wenu, hamjasoma Biblia yote. Kwa hiyo ni rahisi sana, hata mkiangalia TV mtu akisema uongo unasema labda iko kwenye kitabu cha Makabayo, mimi najuaje? Labda iko Tobiti, mimi nitajuaje?
Anakuja mtu anasema somaga Hekima za Sulemani. Haujawahi kusoma Biblia yote wewe. Jisaidie na mimi nitakusaidia. Haujawahi kusoma Biblia, unaitikia amen, amen. Changamoto ya kwanza ya hawa watu ambao wanajiita evangelical, hawasomi neno, hawaishi kwenye neno. Usiposoma neno hawezi kuishi kwenye neno. Naeleweka? Kama hujasoma neno huwezi kuishi kwenye neno. Unafahamu kile tu ulichojifunza. Kama hujajifunza, Paulo anatusaidia, anasema wewe ni mjinga katika hilo eneo. Si mnakumbuka Paulo anavyofundisha? Ndege wakipiga kelele wanawasiliana. Sisi hatujajifunza sauti za ndege, tunasema wanapiga kelele, lakini wao wanawasiliana. Tukipata mtaalamu ambaye amejifunza sauti za ndege, anajua yule anamuita yule. Changamoto ya kwanza ya hawa evangelical, hawasomi neno, hawasomi neno. Watu wako chuo kikuu sasa, lakini hawajasoma Biblia wakamaliza. Kuna mtu hapa amesoma Yuda. Kwa kubariki sana uliyemaliza Yuda. Mbona usemi amen? Unajua kwa nini watu wa Mungu wamecheka niliposema Yuda? Yuda ina sura moja tu. Ndio hapo mtu wa Mungu alisoma tu kwa jina la Yesu leo nisome Biblia yote, akamalizia Yuda peke yake. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 22. Changamoto ambayo tunayo watu leo evangelical hawamjui Yesu, hawamjui Mungu kabisa. Hata tukisema hii ni dhambi, yani jamaa anakushangaa, jamaa anasema dhambi, mbona mchungaji wetu alisema ni halali? Hata akisoma Biblia anauelewa wa kwanza ambao sio uelewa sahihi. Kuna kitu kinaitwa pre-understanding. Wakati unafanya Bible interpretation, kuna kitu kinaitwa pre-understanding. Ukishaelewa kama hiki ni kisiki, mimi kuja kukugeuza leo iwe maiki, kuna kazi ya ziada nahitaji. Sasa watu wa Mungu, umespendi miaka ulionayo leo, wewe unajua miaka ulionayo, umekuwa unajifunza siku zote. Jamani, hiki ni kisiki, sawa? Kinawasiliana na ile ndoo pale. Nashukuru Mungu tuna ndoo kadha wa kadha, zingine zile pale. Kwa watu wa Mungu kuna ndoo, lakini upande wa pili kule nyuma naona madumu madumu kule. Naona madumu. Umespendi miaka yote unajifunza kwamba hizi ni ndoo, hiki ni kisiki, kile kinanda kule nyuma ni dumu. Kuja kukubadilisha. Unaposhika Biblia kusoma, unaingia kusoma na uelewa usio sahihi. Umeelewa? Ile inaitwa pre-understanding, unauelewa ambayo sio sawa sawa. Kukugeuza hapo, mtu wa Mungu, neema ya Mungu inahitajika. Ni rahisi sana kumtoa kahaba kule kwenye maficho yake aje huko aanze kuhubiri Injili kuliko kumtoa mtu ambaye amelelewa kanisani na kukulia kanisani. Watu waliokulia kanisani huwa wanajua kwamba wanajua kila kitu, halafu hawajui chochote. Unaona changamoto? Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ya kwanza, watu hawaishi sawasawa na Injili. Namba mbili, watu hawako imara. Watu hawako imara. Kuwa imara kuna vipengele vitatu: intellectual, moral pamoja na physical. Watu hawako strong. Biblia inasema hatimaye muwe hodari katika Bwana. Watu sio hodari katika Bwana. Ukisoma Efeso 6 mstari wa 10 anasema hatimaye muwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Watu wengi leo sio hodari katika Bwana, wanayumba kirahisi mno. Hawa evangeliko wengi wanayumba kirahisi mno. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana.